Endelea na mafunzo yetu ya kuwajengea uwezo wakuu wa usalama barabarani pamoja na wakaguzi wa magari kutoka hapa Chuo cha Ufundi cha Arusha. Lengo letu hasa ni kutoa kada hiyo ya wakuu wa usalama barabarani na wakaguzi wa magari kuwajengea maarifa makubwa zaidi katika fani zao hizo. Leo tumeingia katika awamu ya pili ya mafunzo hayo ambapo tumeweza kutembelea karakana mbalimbali na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika karakana hizo. Tumejionea wenyewe kwa macho namna gani chuo hiki ambavyo kimepiga hatua katika ufundishaji wa kisasa kwa kutumia vifaa na mitambo ya kisasa. Tuna imani wakaguzi wetu au washiriki wa mafunzo haya baada ya kupita karakana hizo na baada ya kufundishwa namna gani ya kukagua magari, watakuja sasa na maarifa mapya ya kuweza kubuni, kutatua na vile vile kubaini ubovu wa magari. Tumejionea teknolojia ya kisasa kabisa katika utengenezaji wa magari. Magari siku hizi yanakuja katika mifumo ya umeme, lakini vile vile tumeambiwa hata mfumo wa gesi, na wenzetu chuo hiki wameshajiandaa kwa teknolojia hiyo. Kwa hiyo kuanzia msimu huu wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani mwaka huu wa 2024 tutaanza sasa rasmi kukagua magari yetu kwa kutumia mitambo, na nichukue fursa hii kuwatangazia wamiliki wote wa magari na vyombo vya moto kwamba kuanzia mwezi wa Machi tutaanza ukaguzi rasmi wa kukagua magari hayo kwa kutumia mitambo ya kisasa, na baadaye taarifa hizo zitaingizwa katika mfumo data.
Jana na leo tumekuwa na ma-RTOs mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, lakini pia tumekuwa na wakaguzi wa magari. Lengo la kukutana na askari hawa, kwanza wakifahamu chuo chao, fahamu chuo chao cha ufundi Arusha kwamba kina uwezo mkubwa hususani kuandaa ma inspector au wakaguzi wa magari katika viwango vya magari ya kisasa. Na hata ukiangalia tumewapitisha, wameona hali halisi ya chuo kwamba mitambo iliyoko, vifaa vilivyopo kwenye idara hii ya uhandisi wa magari, niseme tu kwamba hapa Tanzania havipo, Afrika Mashariki naweza kusema pia havipo. Ni idara pekee ambayo serikali imewekeza mitambo ya kisasa.
Kwamba hiki chuo kimejipanga vizuri katika eneo la usalama barabarani. Sisi kama LATRA tuna kazi ambayo tunafanya nao pia hiki chuo. Sasa hivi wanatusaidia kuweka utambulisho kwenye mabasi, kwa maana kuandika njia zile nauli kwenye magari, lakini pia wanafanya maandalizi ya kuanza kuwafundisha wahudumu wanaohudumia kwenye mabasi hasa makondakta. Kwa hiyo pia kwetu ni wadau hawa hiki chuo, na kwa hiki ambacho nimekiona mimi nakwenda kuwa balozi wao.
Kwa tunashirikiana na jeshi la polisi kuendesha mafunzo mbalimbali hapa nchini, lakini sio hivyo tu, vile vile na kuongezea ujuzi wataalamu wetu wa jeshi la polisi katika ukaguzi wa magari, na hilo nalo ndio jambo ambalo kubwa tulianzisha sasa hivi, na wakuu wetu wa jeshi la polisi upande wa usalama barabarani wameridhia, na tunalianza hilo ili kuhakikisha kwamba wenzetu katika jeshi la polisi wanakuwa na uwezo mkubwa kukagua magari yetu tunayotumia, lakini na vile vile na kuwa na madereva ambao ni waadilifu.
Kupitia chuo hiki cha ufundi Arusha tumepata mafunzo, tumeongeza maarifa zaidi hususan katika nyanja hii ya ukaguzi wa magari. Tumefundishwa magari ya aina zote mbili, magari yale yenye mfumo wa kizamani, lakini kwa kipindi hiki kama unavyojua kuna magari ya kisasa. Elimu tulioipata ni namna gani ya kukagua haya magari ya kisasa, lakini pia na yale magari ya kizamani.
Tulikuwa hatujafikiri kwamba kinaweza kuwa na equipment ama vifaa vya kisasa vya kufundishia kama jinsi ambavyo viko hapa. Lazima tukubaliane kwamba teknolojia sasa hivi inakwenda kasi. Sisi kama jeshi la polisi ambao tuna dhamana ya kusimamia usalama barabarani, kwa maana ya kusimamia matumizi sahihi ya hivyo vyombo ambavyo sasa hivi vyombo vinavyokuja tofauti na vya miaka 10 iliyopita. Magari mengi sasa hivi ni computerized, vifaa vya moto ni computerized, na vifaa hivyo ni lazima sisi tuvisimamie. Sasa there's no way ya kuvisimamia kama sisi hatuna knowledge ya kutosha kuhusiana na hiyo knowledge iliyoko kwenye vifaa. Kwa hapa chuo hiki wana hivyo vifaa. Kwa tumekuja hapa mahususi kwa ajili ya kujifunza matumizi yake, lakini kwa ajili ya kujifunza utendaji wake wa kazi. Hivi sasa tutapokwenda huko mikoani, Ya hiyo knowledge tukaifikishe kwa askari wetu wa usalama barabarani ambao kazi yao kubwa ni kusimamia swala zima la usalama barabarani, ili wanapokuja kukumbana na changamoto ya magari ya kisasa basi wawe na uwezo wa kutatua changamoto hizo.